E bwana, habari ya mjini kwa sasa ni Komasava, moja kati ya kibao ambacho Diamond Platnumz ameamua kushare nasi na kukiachia katika siku ya leo. Moja kati ya ngoma ambazo kwa sasa zinasikilizwa sana, moja kati ya ngoma kwa sasa ambavyo imekuwa ikifuatiliwa kwa namna moja ama nyingine na watu kusikiza zile verse line, lakini pia watu kuanza kupambana kwa ajili ya kuandaa zile challenge ambazo zinatoka katika platform mbalimbali kama TikTok, sehemu kama Instagram, sehemu kama YouTube, kwa sababu Diamond Platnumz siku zote unavyofahamu anaga kazi ndogo, na kama unavyojua kwamba amekaa kimya ndani ya miezi miwili tu tangia atoe video ya mapozi ambayo alikuwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody, lakini Jay Melody unaona ameachia ngoma zake kadhaa ambazo ni kwenye album, lakini pia unaona kwamba Diamond kaona sio kinyonge, acha niachie hii hapa wanangu ambao wanaifuatilia wakute wananisikiliza, kwa sababu unapokaa msanii kimya muda mrefu unajikuta kuna namna unapotea, lakini Diamond Platnumz umeona mara kadhaa amekuwa akitoa back to back. Ukiangalia tayari ametoka kutoa album, unaona kwamba kazi zake zinatembea, na juzi tu ametoka kutoa ngoma mbili ambazo moja amemwimbia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ya pili ameweza kumwimbia Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni Diamond Platnumz anaweza kufanya hivi vitu, na watu wengine wanapojaribu basi matunda yanakuwa si kama vile ambavyo yanafanya, kwa sababu ni moja kati ya wasanii wakubwa kwa hapa Tanzania, lakini pia kwa Afrika kiujumla. East Africa ndo sina cha kusema. Lakini pia ukiangalia kwamba Komasava kuna watu kadhaa ndani yake. Kuna mtu kama Khalil Harrison pamoja na CHLEY, moja kati ya wanadada ambao wamekuwa sasa na combination nzuri na Diamond Platnumz, wamekuwa wakitoa kazi inatembea. Unaona ngoma ambayo ametoka kufanya naye ilitembea kwa kiasi kikubwa sana na watu wengi waliweza kupenda. Na ukiangalia kwamba kwa sasa ngoma ile inaonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kusimama vilivyo, lakini CHLEY kama unavyojua anaga kazi ndogo kwenye ngoma zote. Ukiangalia kwenye ngoma kama ya Mbosso pia aliweza kukanyaga ile mbaya, ngoma na Diamond Platnumz aliweza kukanyaga mbaya. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye ana mwendelezo mzuri katika kazi zake. Kwa hiyo habari ya mjini kwa sasa ni Komasava, tuendelee kuipa charts nyingi ili kusudi tuzidi kupeperusha bendera yetu ya Tanzania, lakini pia wasanii waendelee kupambana kwenye kazi na kutoa kazi nyingi tofauti na kazi nzuri kusudi tuzidi kufikia ile bendera ambayo tunatamani kuifikia pale juu, na tuzidi kupeperusha Tanzania. Amapiano ni mziki mzuri wa kucheza, ni mziki mzuri ambayo unaweza kusikiliza pia, ni mziki wenye vibe. Kwa hiyo vibe liendelee, na sasa mjini tunaenda na salamu yako Komasava. Ulikuwa nami John Michael Station aka The Outdated Boy Half Genius, na siku hizi naita number before zero now you give.